Wewe ni mhitimu na umewahi kujikuta ukisema kale kamsemo kwa kwamba acha nijishikize kwa muda tu nisubirie ajira. Sasa tafakari ya mambo yafuatayo. Kwanza, kumbuka kwamba muda unaotumia siku, saa, sekunde unayoiwekeza sehemu au unaitumia mahali fulani bila kuongeza maarifa, bila kuongeza ujuzi, ndugu yangu, huo muda umepotea. Na zifuatazo ni hasara za kujishikiza sehemu fulani bila malengo. Jambo la kwanza, unazoea kitu kinachoitwa comfort zone. Umeona bwana? Unazoea mazingira ambayo malipo madogo unayazoea na yale maisha yanayoendana na kile kipato unacholipwa. Sasa hii ni hatari sana kwa sababu imagine unafanya kazi sehemu na unasema najishikiza hapa, unalipwa 200,000 kwa mwezi mfano. Sikatai kulipwa 200,000, lakini kwa mfano sasa unalizika na ile hali, na ukishalizika unaishi katika comfort zone, katika ule mzunguko wa ile pesa, na unazoea kuishi katika kipato kidogo. Sasa hiyo ni hatari, hiyo ni hasara ya kwanza. Hasara ya pili, unapoteza muda wa ujana. Kumbuka kuna golden age. Ukipoteza hii ndugu yangu, hakika unakuwa umepoteza jambo kubwa sana. Golden age miaka 18 mpaka miaka 25 hapa. Hii ni golden age ambayo unatakiwa kuitumia kwa kuhakikisha unapata maarifa sahihi. Mfano hata katika mfumo wa elimu yetu hapa Tanzania, wana imani umemaliza darasa la saba una miaka 14, unaenda form 4 miaka 4 18, form 6 20, chuo 24. Kwa ni ndani ya miaka 18 mpaka 24 na 5 hapo wanahakikisha una maarifa atakao kusaidia kwenda kutatua matatizo kwenye jamii, na ndicho kitu tunachokiita biashara. Unapotatua matatizo ya watu kwenye jamii watakulipa. Umeona bwana? Sasa ni umri ambao hautakiwi kuishi kwa msemo wa kwamba najishikiza. Sasa ukiishi katika mazingira hayo ndugu yangu, kwamba hapa mimi hapa nipo bwana kwa kujishikiza tu, nasubiria ajira, serikali ikitoa ajira mimi natembea. Sasa hii imefanya watu wengi sana katika mazingira hayo wamechelewa hadi kuoa, wanasema ngoja nijipange. Ule msemo kwamba ngoja nijifanyaje, nijipange. Wanapoteza muda katika ujana wao. Ni muda ambao unatakiwa upate maarifa sahihi, usiishi katika eneo fulani kwa kujishikiza bila malengo. Jambo la tatu ni kwamba uko sehemu bila dira. Yaani unaposema kwamba anajitolea au nipo hapa nimejishikiza, tafsiri yake ni kwamba uko sehemu ambayo hauna dira. Hebu fikiria kwa mfano, nahodha anayeongoza meli asipofahamu uelekeo anaoelekea, anaweza akazunguka baharini na mwisho wa siku kinachofuatia ni hatari kubwa. Vile vile hebu fikiria rubani anayeendesha ndege, kama hana direction inaenda kutua wapi, unafikiria nini kitatokea? Sasa ndivyo ilivyo hata wewe unayesema unajishikiza, upo eneo fulani lakini huna mwelekeo kwamba kwa nini niko hapa. Haupati ujuzi, haujifunzi, upate maarifa stahiki yatakayo kusaidia. Ndugu yangu, ni kwamba upo sehemu ambayo haina dira. Sasa ufanye nini? Sasa fanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, jishikize kwa malengo. Umeona bwana, jitolee sehemu hiyo, fanya kazi katika taasisi hiyo, private, public, taasisi yoyote. Jifunze maarifa, pata skills ambazo unahitaji kwamba kwenye personal development yako ziwe za msingi. Unahitaji maarifa katika computing, jitahidi graphics design, animations, mawasiliano, pata skills za mawasiliano, communication skills, biashara, business skills, wanafanyaje biashara, leadership skills, jifunze. Yani ishi pale kwa sababu una malengo fulani ambayo yatakusaidia katika personal development. Lakini jambo la pili, anza biashara ndogo ndogo. Anza biashara, na katika karne hii bwana, biashara ni nyingi. Anza hata na biashara za mtandaoni. Good news ni kwamba biashara hizi za mtandaoni bwana zinahitaji uwe na smartphone yako, uwe na simu yako. Unaweza kweli unajitolea sehemu fulani unafanya kazi, lakini anza biashara ndogo ndogo. Ni kweli huna mtaji mkubwa, hahitaji mtaji. Mfano, unaweza ukaamua kuwa winga tu mzuri. Unaangalia ni duka gani linafanya vizuri, aidha la nguo, vipodozi, aina yoyote, usukaji. Wewe chagua eneo ambalo uko very interested nalo. Tumia smartphone yako, tengeneza contents, tengeneza social media branding, jibrand, tengeneza kuwa mtu ambaye una value, watu watakutafuta hata kama huna kampuni, hauna biashara kubwa, Lakini watu watakavyokuchukulia katika mitandao yako ya kijamii watajua unafanya huduma hiyo, na utajikuta unaunganisha watu wengi na utapata kipato chako. Kwa anza biashara ndogo ndogo, usikae bila kufanya chochote. Lakini jambo lingine ambalo unapaswa kwa wewe mtu unayesema umejishikiza, unapaswa kufanya, jiwekee time frame, jiwekee muda kwamba mimi niko hapa kwa muda fulani, baada ya muda huu sasa nitakuwa nimepata vile vitu nilivyokuwa na vihitaji, nimepata maarifa ya biashara, nimepata leadership skills, namna ya upangaji wa kazi, vitu hivyo nimevipata. Kwa hiyo jiwekee muda sasa wa kwenda kuanza mambo yako, usisubirie ajira. Umeona bwana, muda hauko upande wa mtu aliyekaa tu, muda upo upande kwa mtu anayeutumia vizuri. Kama umependa video hii basi usiache kusubscribe channel yetu, lakini pia unaweza kushare kwa wahitimu wengine na wale wengine ambao wanasema au wanasubiria ajira, ili na wao wapate maarifa haya. DVP Studio here for you.